Wanaotumia wameongezeka mara 55 kuliko ilivyokuwa awali. Sasa maana yake nini? Foleni Dar es Salaam itaendelea kuwa ni sifa ya kudumu. Kwa nini? Kwa sababu kuna chakula, kuna mazingira mazuri ya nini, ya kupeleka mdomoni. Kwa hiyo kila mmoja akitoka Lushoto, akitoka Iringa, Dar es Salaam. Sasa tukishajaa hapa, hatuwezi tukaanza kulalamika kwa sababu tumejaa hapa kibiashara. Hebu wewe nikuulize, nani alikuambia uje Dar? Hauna majibu. Bora mimi ameniambia rais nije. Uongo kweli jamani? Wewe Vingunguti wewe. Kwa hiyo kwa sababu kuna kachakula, unapokula usi unaongea ongea. Ndio maana tumesema kwa sababu ni eneo kubwa la uwekezaji, ndio maana tumejaa wapi? Dar es Salaam. Kwa hiyo population iliyopo Dar es Salaam haipunguziki. Kwa hiyo kuna vitu, kwa mfano, hebu nyinyi waulizeni ndugu zangu, niulize maswali. Ni mkoa gani Tanzania una flyover? Jamani, mkoa gani una flyover? Si Dar es Salaam. Mkoa gani una airport kubwa? Mkoa gani una mastendi makubwa? Mkoa gani una viwanda vingi? Mkoa gani una wakazi wengi? TANESCO, sikilizeni TANESCO. TANESCO kwa mwaka, kwa mwezi mapato ni bilioni 150, lakini bilioni 60 mpaka 70 wanalipa wakazi wa Dar es Salaam. TRA makusanyo ya kodi za ndani trilioni 4, trilioni 3 na point Dar es Salaam. Sijui mmenielewa eh? Kwa Dar es Salaam hapa wapo watu wengi, vinginevyo ili anga lote hapa juu tutandaze mabarabara matupu. Lakini rais ataendelea kujenga mabarabara. Yaani alio kwa mfano juzi amejenga maflyover yale. Nimekwenda kuangalia, mkitaka kujua nendeni mkaangalie magari yaliyosajiliwa kwa namba E. E. Muone sasa hivi tuko kwenye G, sisi tuko kwenye F. Yaani wananunua magari kama njugu. Mara vingine vimeandikwa poti, vingine si special. Yaani kuna vingine ukivikuta barabarani unasema hiki nacho kinatuchelewesha, lakini nayo ni gari. Na vingine vinakuja Vingunguti huku. Sasa hatujaweka sheria ya umiliki wa magari aina fulani. Ingekuwa ni ma V8 haya, magari yangepungua. Uongo kweli? Lakini tumeruhusu kibajaji, pikipiki, gari la kubila moto liko humo. Jamani, barabara zitatosha kwa hali hiyo? Zitatosha jamani? Kama uamini, fanya yafuatayo. Jenga nyumba yako ya vyumba viwili, utakuta vinatosha. Kama uamini, nenda kajenga vyumba vinne, utakuta haitoshi. Mara utakuta wageni wanakuja, wengine wanalala sebuleni. Utasema ngoja nikaongeze nijenge ya vyumba 8. Baada ya mwezi mmoja utashangaa vyote vina wageni, haitoshi. Utaenda tena kwenye nyingine. Kwa hiyo Dar es Salaam, raha ya Dar es Salaam ni joto. Hili joto ni raha ya Dar es Salaam. Si unaona mnapojipukuta pukuta, wengine wanasema Dar es Salaam bwana kinyaa, watu wana majasho. Hamia Mufindi, mbona Mufindi baridi? Mbona pale Mufindi baridi? Njoo tubanane kwenye joto. Joto ni raha kwa Dar es Salaam. Foleni ni raha. Sijui nini ni raha. Maviwanda ni raha. Kwa hiyo Dar es Salaam tusilaumiane sana kwa sababu haina mwenyewe. CCM, CCM oye. Kuna washangiliaji wa Yanga mmekata umeme. Wameamua kata na umeme. Sasa kwenye umeme, baada ya Mheshimiwa Rais kuona kwamba eneo la Vingunguti pia linaguswa sana, ameamua kununua transformer kubwa mbili zinazofua au zenye uwezo wa MVA 175 kila moja. Hizi zinafanya nini? Zinachochea. Transformer inafanya kazi kubwa mbili, ni kuchochea, inaweza ikawa inapoza Au kutengeneza kitu kingine. Kwa hiyo inachochea umeme sasa kusafirishwa vizuri kwenye msongo wa usafirishaji wa umeme ambao msongo huo ni wa kilovolt 132 ambao utasaidia maeneo mbalimbali ya mji wetu. Huyo ni Mheshimiwa Rais amekwenda kufunga hizo mashine pale kwenye Kinyerezi, ile mradi wa Kinyerezi. Na pale Kinyerezi kulikuwa kuna mradi hujaisha, Kinyerezi 1 extension. Sasa umekamilika na tayari tatizo hili mtaanza kuliona kidogo linaisha. Kwa hiyo nimeona niwaambie, na nyumba zenye umeme kwa Dar es Salaam tu ukiachana na viwanda ni karibu 900,000 na 700,000 plus. Hizo ni nyumba. Maana yake watu walioko Dar es Salaam peke yao waliohesabiwa tu ni 5,300,000 karibu na 80,000, si ndio? Waliohesabiwa tu. Kumbukeni kuna mijitu haikuhesabiwa. Sijui umeelewa mpaka hapo? Lakini kuna waliozaliwa wako wangapi? Sasa ukihesabu na viwanda, umeme huu ndugu zangu, kuna wenzetu na vijiji vingine. Leo zamani hakukuwa na umeme vijijini, si mnakumbuka wazee? Leo hii mitambo ile ile inapeleka umeme wapi? Mpaka vijijini. Lakini siri ya mwisho ambayo Mheshimiwa Rais anafanyia kazi, umeme mnaouona huu kwa asilimia kubwa ni wa gesi, na gesi ni gharama. Gesi inatoka Lindi na Mtwara. Maji ni asilimia 35 tu ya umeme mnaouona. Ndio maana Mheshimiwa Rais anasema hapana, hebu tukazane. Sasa anapokazana kuna majungu yanakuja. Hapa TANESCO kuna wezi wanaiba hela zetu. Kivipi? Baadhi ya watu wamejaribisha kutengeneza umeme wao wenyewe. Kwa mfano, mmiliki wa kiwanda cha Nyati ametengeneza umeme wake, anazalisha megawati 10 zinazotumika megawati 8 point, lakini zingine zote ananunua tena TANESCO. Leo tena kuna umeme Mheshimiwa Rais ametengeneza kule Rusumo kule Ngara kule Kagera, megawati 80 za kugawana nchi tatu. Tayari umeme umeshaanza kuingia kwenye gridi ya taifa. Kuna umeme mwingine unaitwa Kikagati, kuna bonde liko huko lina megawati 14, umeanza na wenyewe kuingia, na muda sio mrefu anafunga tena mitambo hapa ya MVA 600, mashine kubwa, umeme wote utaingia hapa. Kwa hiyo tatizo la umeme litapungua. Hakuna rais anayependa mpate matatizo. Wewe unazungumzia umeme kukosekana, wakati kati yenu humu ndani luku tu ya umeme hivi huwa inaisha, yaani mpaka simu inakuwa ina hela kununulia luku. Na wewe kumbuka huko peke yako. Je, nchi kaluku tu kale mpaka maji wanakuja kukata DAWASA. Uongo kweli? Nyinyi si mnijibu. Sasa wewe kama mnashindwa 10,000 sembuse nchi. Nchi inahudumia mabilioni. Kwa mwachake na nyinyi kwa kamdomodomo na nyinyi. Alafu yakija majitu hapa anakuja kuwadanganya, hey, mimi chama fulani huko chama hameni huko wameshindwa kuleta. Ndugu yangu, sikiliza kwa umakini. Sio kila kitu ni cha kudanganyika. Sasa sawa, wewe ulikuwa unaona umeme unakatika. Je, ulituletea hapa Vingunguti sola? Sasa mbona unaleta kimdomo tu, oh, serikali nichague mimi? Kwani tulikuwa wote umeme unapokatika? Sasa mbona tuoni sola? Kwani sola shilingi ngapi? Sola zinapatikana mpaka za 400,000. Sasa mkawaulize kama hamna 400,000 ya kutusaidia Vingunguti, nyinyi mnatosha kushika nchi nyinyi? Jamani, ila mniwie radhi. Unajua mimi niko Yanga sana, kwa hiyo jambo la ajabu sana. Sasa nilikuwa nasoma manyaraka ya mzee wangu hapa. Unajua mimi mzee huyu namfahamu sana. Mpaka nikawa nasema hivi na leo tena yuko hapa. Nakumbuka kesi yako ile ukaenda ukagaragazwa kule kesi. Bado mambo yanakwenda tu. Nikasema na leo yupo tena.
Leo tunatatulia mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Mimi nikueleze ukweli, leo sitakutatulia shida yako. Leo sitakutatulia shida yako. Ila wewe kwa special case njoo ofisini tutakusikiliza. Njoo ofisini anytime, ila baada ya Yesu kuzaliwa. Kwa sababu saa hizi bado mpaka tarehe 28, eti 20 ngapi tutakuwa ofisini? 27.
27. Sawa, unaweza kaja 27 asubuhi. 27 asubuhi.
27 asubuhi. Inshallah.
Pamoja na wengine wote wenye shida za namna hiyo. Nitakuwepo mwenyewe kusikiliza kero zenu. Sawa sawa?
Sawa. Umkumbushe Kilavi.
Alafu wakati mwingine mzee, kero mengine unaachana nayo. Unajua ukifa ukiwa una kero mbaya sana. Unajua kuosha maiti yenye kero ni tatizo sana.
Mheshimiwa, nalilia haki. Nalilia haki.
Sawa.
Hata meya anajua. Meya anajua.
Haya, nani vitambulisho njoni, anayesema nani? Anayesema kuhusu kitambulisho. Huko hapa. Nani hana kitambulisho hapa? Cha NIDA. Kwa nini hauna? Wewe mama, wewe hauna, wewe mama. Hauna. Namba unayo? Kitambulisho kiko wapi? Nenda pale utakiona pale. Sawa? Sasa hapo kaa kwanza, sijazindua sasa na wewe. Mama huyu naye bwana.